Bwana asifiwe. Ni vyema kufanya nini? Kujua yule mtu unayeabudu. Maana utakapojua ukweli wa huyo mtu, hakuna chochote kitakacho kuondoa katika ukweli wake. Amen. So Shadrach, Meshach na Abednego walikaa na wakajua ukweli wa Mungu wao ambaye alikuwa ni hai. Amen. So huyo Mungu ambaye walikuwa wamemjua ndio huyo Mungu nimewaletea siku ya leo. Amen. Mungu aliye hai. Sema Mungu aliye hai. Mungu aliye hai kwa nini? Mungu huyo ndiye alimleta Yesu Kristo akaje akakuondoe katika kifo. Hapo kitambo tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa. Tumekuwa tukisoma neno kutoka hapo awali, tumekuwa tukiongea hili neno ya kwamba wakati tulitenda dhambi tulikufa kiroho. Amen. Na tulipokufa kiroho ilibidi kuna mtu mmoja akuje ambaye anaitwa Yesu Kristo alete uhai tena ndani ya mwanadamu. Amen. So huyo Mungu tunayemuongelea ndiye aliye hai. So utakapomjua huyo Mungu, hakuna chochote kile kitakachokuzuia kumwabudu yeye, na hakuna chochote kitakachokuzuia usimuombe kile ambacho unahitaji. Amen. Sababu unamjua. Danieli 3. Nataka tuanze mstari wa 19. Hizo zingine mtajisomea nyumbani. Amen.
Amen. Kitabu cha Danieli sura ya 3 tunaanzia aya ya 17, 19. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru.
Hapo kwanza, hapo kwanza. Amen. Naona tutakuwa tumeruka. Nataka tuanzie hapo juu. Anza hapo juu sasa. Ndio tusiruke. Sababu alikadhabika kwa nini?
Tuanzie mstari wa 16.
Yes.
Ni kitabu cha Danieli sura ikiwa ni ya 3, tunasoma kuanzia aya ya 16.
Yes.
Biblia inasema hivi: Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hauna haja kukujibu katika neno hili.
Ndio. Yes.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hapo. Amen. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye atainua jina lake na uweze kukataa hilo jina, huyo mtu hushuka na ghadhabu. Rais wetu ambaye ni Ruto, saa hizi ukitaka kushusha jina yake hivi, atainuka na ghadhabu. Kwa nini? Unadhihaki jina lake. Jina lake anaitwa Ruto, lakini sasa hivi tumebadilisha hilo jina, tunamuita president. Tunamuita nani? President. So mtu yeyote ambaye atakuwa amesimama na anataka uweze kumwabudu huyo mganga, huyo mshirikina, hao watu wote, hizo vitu zote ambazo tuko nazo, hizo miungu ambazo tumeongelea, wale walikuwa pasi huyo walijua hizo miungu zote. Utakapoenda kinyume na hizo miungu, ghadhabu ya yule mtu inainuka, na inapoinuka inaleta vita.
Halo? So kama wewe ulikuwa umeamua kufuata miungu na ukaanza kuendelea na ukafika mahali ama ukakataa immediately, kama hauna ile nguvu na imani ya kutosha, hizo miungu zitarudi na ghadhabu yake. Na ghadhabu yake ni kwamba kama ulikuwa umechukua kwa sababu ya mali, mali inaanza kuangamia, yote inaisha. Na mali inapoisha, inaanza kufuata jamii, inafuata moja kwa moja, inamaliza moja kwa moja mpaka hakikisha kwamba malipo imelipwa. Hiyo ndio ghadhabu. Ukiwa imara ukakataa kabla hujaingia ndani, yule Mungu ambaye unamwabudu atakusaidia, hata kama watakuja hawatakuweza. Gusa mwenzako ukamwambia kwamba hawatakuweza wewe. Mwambie tena hawatakuweza. Afadhali ukakataa kuliko kujiingiza kwanza. Halo? Shadrach walikataa na wakasema ya kwamba hatutaabudu miungu yako Nebukadneza, na hata yule Mungu ambaye tunamwabudu, hata kama hataweza kututoa katika tanuru ya moto, sisi bado tutaendelea kumwabudu yeye. Bwana asifiwe. Hata kama biashara yako haitakuwa inaenda vizuri, katalia huyo Mungu na ukamwambia Bwana, ni wewe utaoniongoza mimi, hata kama hii biashara itaanguka, sitakuacha wewe. Haleluya. Lazima ukamkatalie huyo Mungu wako, ukamdefend, ndiposa yeye akikuja atakuja kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Mungu wetu si wa 50-50. Mungu wetu si wa nini? Si wa 50-50. Shadrach, Meshach, Abednego hawakuwa 50-50. Walikuwa na msimamo. Kwa hivyo ukitaka kushinda vita ni lazima uwe na msimamo. Hautahangaika ndani ya moyo. Biblia inatuambia katika Marko 11:23 ya kwamba kama hautakuwa na tashwishi yoyote, hautakuwa na shaka yoyote, hakika imani hiyo ndogo ambayo utakuwa nayo, utahamisha mlima huu ukaongoke kutoka hapa ikaende katika maji. Bwana asifiwe. Jambo lolote ambalo utalifanya ukiwa na shaka ndani wako halitafaulu. So Shadrach, Meshach na Abednego walikaa na wakakaa na msimamo mmoja. Na huo msimamo ndio ulisababisha miujiza yake ikaanza kutendeka. Praise Jesus. Hallelujah. So Abednego wakasema ya kwamba hata hivyo hatutaweza. Mfalme akashikwa na ghadhabu. Sikiza vile alisema. Endelea.
Mstari wa 19.
Yes.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura yake na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Halo, Bwana asifiwe. Mtu ambaye ako na msimamo huwa anakaa, haangalii yale mambo atapitia ama yale anayepitia sasa. Anaangalia yale mazuri yako mbele zaidi. Amen. So lazima uwe na mtazamo wa hali ya juu ambapo utaangalia zaidi mbele. Usiangalie hapa mahali ambapo unaumia, na usiangalie kile kitu ambacho kinaenda kutendeka.
Amen. Na utakapokuwa na uhakika, hata kama shetani atakuwa na ghadhabu, hata kama yule mchawi atakuwa na ghadhabu, hata kama yule adui atakuwa na adhabu, na ghadhabu ndani ya moyo wako, hatakuweza. Kwa sababu gani? Uko na imani tosha. Na hiyo imani ambayo uko nayo ni ya ile Baba aliye juu mbinguni. Amen. Praise Jesus. Hallelujah. Endelea.
Mstari wa 20. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Hapo Bwana asifiwe. Wakati wa kwanza, wakati unapoingia katika vita, uelewe ya kwamba Mungu huwaga ameangalia akiwa amenyamaza pale, hakuje akusema ya kwamba hajidefend. Na wewe mwenyewe unapoenda kwa jina la Mungu hauwezi ukajidefend ukasema ya kwamba nitafanya hivi. Yeye anangojea hizo vita zianze. Amen. So Shadrach walingojea vita zianze. Vita zilipoanza, huyu Nebukadneza akawachukua, akaamrisha wafungwe. Na alipowafunga wakawachukua wakawaweka ndani ya moto, wakatupwa ndani. Endelea.
Mstari wa 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego.
Hapo kwanza ujue adui yako kabla wewe uwekwe ndani ya moto anakuanga tayari ameteketezwa katika roho. Piga Yesu makofi mazuri. Uelewe ya kwamba adui yako hata kama anakuja hivi, tayari ndani ya rohoni, ukiwa umesimama imara ndani ya rohoni, anakuanga amefanya nini? Ameshindwa. Ndiposa unaona ya kwamba hao maadui walipokuja wakashika hao watatu wakawaweka kwanza, hao walikufa kwanza kabla hao hawajaingia katika moto. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ukuu wa Mungu. Adui yako leo atakufa kabla hajakuweka ndani katika jina la Yesu. Anayekukusudia akuweke katika hatari, anayetaka kukuangamiza leo hii ni lazima akaangamie kabla wewe hujaingia ndani katika jina la Yesu. Maana imeandikwa hawa watu watatu kabla wawekwe ndani, hao ambao walikuwa wamewashika wakiwaingiza ndani waliteketea. Praise Jesus. Amen. Wanateketea kwa nini? Kwa sababu hao watatu tayari walikuwa na imani tosha ya kwamba yule mtu ambaye anaenda kuwaokoa ndani ya moto ni shujaa. Haleluya. Sema Mungu wetu ni shujaa. Sema kama unamaanisha Mungu wetu ni shujaa. Aya, gusa mwenzako kumwambia kwamba Mungu wangu ni shujaa. Mguse tena ukamwambia Mungu wako ni shujaa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu ambaye tunamwabudu, unastahili kuanzia leo huyo mtu ambaye atakuja kinyume na wewe, uelewe ya kwamba akikuja kwako atasema ya kwamba Karen, Mungu wako sasa.
Hatasema Mungu wa Shadrach, atasema Mungu wa nani? Mungu wa Karen. Atasema Mungu wa Emmanuel. Ni lazima uanze kujitengenezea jina. Haleluya. Anza kujitengenezea jina ambapo unapokaa adui anapokuja anasema Mungu wa Edwin nitamwabudu milele. Haleluya. Shadrach, Meshach wakajitengenezea jina. Ingawaje Nebukadneza alijaribu kujitengenezea jina lakini hakuweza. Praise Jesus. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu endelea.
Na watu hao watatu, mstari wa 23. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Hallelujah.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Hallelujah. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Uelewe ya kwamba wakati unapotupwa ndani ya moto, ni wale watu ambao wanaenda kinyume, wako na kijicho, wako na vitina, wanakaa wakitafuta maovu kwako. Wote ambao wanatafuta uovu kwako, wakikuweka ndani, na mwenye kuamrisha wakuweke ndani, ataweza kustaajabu. Bwana asifiwe. Kuna kushangaa baada ya wewe kusimama imara na kutetea jina lake Mungu. Kuna kushangaa baada ya kusema ya kwamba mimi nitasimama na Mungu wangu, sitamwacha. Kuna mambo ambayo ni makuu wakati utasimama na Mungu ukimwambia kwamba hata wewe njaa kama umekuja ndani mwangu, sitakuogopa wewe, nitasimama na Mungu. Hata kama utakosa fedha, utasema ya kwamba sijali, nitaendelea kumwabudu Mungu wa ukweli, naye huyo Mungu atakuja kwa niaba yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Huenda kuna watu wamefanywa kuwa Nebukadneza katika maisha yako. Unawaona kila siku, unawaona wanakuongelesha, wanakupatia mambo ya dhihaka, wanakutakia mabaya, lakini huyo Nebukadneza siku ya leo atashangaa na kuangalia vile wewe unainuka katika jina la Yesu Kristo. Nebukadneza alishangaa na akastaajabu na kuangalia na kuona ndani ya moto kuna watu wanne, ila hali tulikuwa na watu watatu waliotupwa ndani. Uelewe.